Wakaleta kila kitu. They have supplied everything. Yeah? Na wakisupply kila kitu ni lazima walipe. Huyu mnasema mwingine, he I don't know him, I know the people who are in the CR 12. Wale wenye company sana. Lakini hii kitu ninaona sasa imewekwa siasa ndani. Ukiangalia jana wale walikuwa hapa wanafuata huyo ni watu wa UDA. Kale wa vijana mmeniambia, vijana walisema waliwekewa gari pikipiki zao mafuta na Caleb ndio wakuje hapa Kangundo wafuate hiyo gari. Walipomaliza kuongea vile waliongea na huyo Anastasia huyo hapo kamama, alipomaliza kuongea wakapatia vijana 20, umeniambia wakapatiwa 20,000, wakapatiwa 20,000 ya kuweka hizo pikipiki nini mafuta. Kama nyinyi mnafikiria, number one, kutumia watoto wa watu ni vibaya sana. Kuna company ilifanya kazi Machakos, na hiyo company nimeambiwa na watu wangu inaitwa Mavata. Hiyo Mavata company kuna directors wawili, mmoja anaitwa Dola na mwingine I don't know their name. There is a man and a woman. Walisupply Machakos, na waliposupply hawakusupply vitu zote within the government year. Hizo vitu walimaliza LPO yao the following year. Wakifanya hiyo inakuwa pending bill. Na ikikuwa pending bill, number one, they have supplied everything. Si ati hawaja supply, iliruka mwaka, lakini hiyo mwaka iliruka wakaleta kila kitu. They have supplied everything. Yeah? Na wakisupply kila kitu ni lazima walipe. Huyu mnasema mwingine, he I don't know him, I know the people who are in the CR 12. Wale wenye company, wale watu wangu wameniambia ndio wenye company. Wamefanya kazi ndio. Na hiyo kazi wamefanya iliruka mwaka, na kuna wale walimaliza mbele yao. Wale walimaliza mbele yao lazima wafanye nini? Walipwe. Ndio hata hawako mbali kulipwa. Hiyo kelele mingi hata sijui ni ya nini. Mimi nashangaa. Wengine hapa wanaume hata hawana akili. Let me tell you, I find them very stupid. Because why? Why are you using people's children? Mbona unatumia watoto wa watu vibaya? Eh? Mnatumia watoto wa watu kwenda kuongea hapa na hapa, kufanya siasa on your behalf. Why are you? Kama wewe ni mwanaume na ukuje face me. Naambia Waita, face me. Makau, face me. Caleb, face me. Kama if you're man enough, come and face me. Don't use other people's children. Mimi siwaogopi na hakuna mahali mnaweza kunipeleka, but don't use other people's children. Eh? Hao watoto mnawaharibia biashara, hata hamfikirii, hamfikirii nyinyi. Hao watoto huyu hata huyo mwenye hiyo company. Hiyo company imetembea kwa internet yote, Kenya yote. Sasa huyo mwenye hiyo company atapatiwa kazi tena na nani kwa hii nchi? Nyinyi mnaharibia watoto.